Naomba kanitolee ule mzigo wangu.
Mzigo wako?
Ndio, maanake nilivyokuja hapa nataka kwenda shule, nimeutupia tu kule, naomba kanitolee.
Ah, yaani kumbe kunisumbua kule kote nikakutolea kile kimkoba?
Ndio, maana nimeurusha tu pale, naomba kanitolee ule mzigo, nakuomba.
Ah, unanikera bwana. Ah. Ah, mbona unayumba bwana. Nikaanza kuja huku vichakani huku kati ya kucheza mchezo. Ukiweka inauma, ukichomoa inauma. Unajidhalilisha.
Eh?
Eh?
Ndio mchezo gani huo?
Eh?
Kuchomoa nauma ndo nini?
Ah, sema na wewe hujui. Sasa na hiyo kifungo ulifungwa cha nini?
Nilikuwa naona joto. Huo ni haya ilivyokupo joto, najisikia joto shem.
Ah, leo ya joto baridi yote. Unayumba.
Manake naogopa, tena kuna nyoka. Na kutuma shem, naomba. Manake nilirusha tu mzigo wangu, nakuomba shem, nenda kanichukulie.
Kwa hiyo mimi ndo Eminators kwamba siwezi nikagonga.
Shem, angalia miba, miba shem.
Una nini? Unayumba. Ah.
Shem taratibu, angalia.
Eh, naangalia.
Angalia tena shem. Shem. Angalia miba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah. Nimeumia kwa ajili yako.
Pole. Pole shem.
Ila umenikera bwana.
Pole.
Eh?
Pole.
Asante.
Naomba kanitie mtindo, namsubiri hapa.
Kwa hiyo kude mtindo.
Ndiyo.
Ah, jambo nazungua nimeumia kwa ajili yako wewe, nani nakuja kutisha wewe.
Maana hapa nimevaa nguo za shule, siwezi kukutana naye nimevaa nguo za shule. Kwa hiyo hapa nataka nibadilishe nguo za nyumbani hizi nivae, unitie hapa. Mwambie tutakutana kwa mzee Ali.
Kwa lepo la mzee Ali.
Eh.
Ah, ila yeye umeniuzi.
Pole shem.
Umejidhalilisha sio pole.
Pole shem.
Oh, bro. Vipi sasa? Mbona hapa sasa?
Yaani vipi yani?
Mimi demu wako nyina kwenye mihangaiko yangu kaniita. Kanipeleka sehemu hizo sio. Hata sio nikuelezaje yani. Nikadhani ila ndio hivyo yani. Kanipeleka sehemu, kaniambia sisi nikamtolee begi, ile begi lina nguo zake za nyumbani, sijui hataki kuvaa tena nguo za shule. Yaani ili madi wewe sio ndio umemkataza, sio ndio nini mimi sielewi. Lakini anakuhitaji mkaonane po la mzee Ali sijui pale kwa juu pale kwenye yale matofali mnapokaga sana. Ndio pale pale yupo pale.
Ah, yupo pale kwenye nini umesema?
Kwa mzee Ali kasikosei, ndio hapo hapo kwenye ile poli.
Basi poa, ngoja basi nimalizie chai ya moto.
Chai nini kiongozi? Utakuwa na vanila mzee. Ah, wewe hapo cha msingi waya sasa hivi ondoka mara moja.
Basi nikajimwagie na maji.
Nenda kusubiria wewe. Haya. Nataka ujimwagie maji. Tayari kumekucha. Maji wanajimwagia wanawake mzee. Wanataka kujiandaa wewe piskali. Wewe nenda hapo chapu. Kwanza kuna muda kiharufu cha kinjemba kikisikika. Ila sana. Sema mwenyewe hujui tu mwanangu. Wewe amka tu.
Basi poa, basi ngoja nimwache.
Ah, hiyo chai vipi?
Maji. Usubiri hapo.
Ah, kauli ya kwanza ndio inayosikika. Nimesikia kauli kama malizia. Subiri kwanza, manake malizia na subiri kwanza.
God have mercy upon us.
Eh.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Allah! Allah! Allah!
Shika kibatari, niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali, kelele yangu ya mutima. Hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima.
Uko wapi tena? Mkuku mpaka hapa mtu wenyewe hayupo. Ah. Kumbe huyu mjuni ameniambia mimi nije huku ni yake achukue chakula changu, si ndio? Ah!
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, mzee wa kazi chafu chafu. Yaani hauna mambo mengi kama mdogo wako kimoja tu. Lakini sio mbaya. Na ndio sema anata kama nyama.
Hivyo mjuni mimi unanichukuliaje? Yaani wewe umekuja pale unaniambia si demu wangu anamsubiria kwenye poli la mzee Ali pale. Naenda sijamkuta. Maana yake nini? Kwa hiyo ni hapo mimi niondoke ule ale maandazi, si ndio?
Wewe bwana, wewe utakuwa umechelewa. Mimi bwana alinipata kwenye mitikasi yangu, akaniambia atakuwa kwenye pole la mzee Ali. Sasa labda ameona amekusubiri sana muda mrefu, akaona yeye aondoke. Mimi kama kweli alikuwa pale pale kwenye pole la mzee Ali. Hajaondoka kokote demu wako kidawa.
Kwa hiyo mimi nishajua kitu ulichokifanya.
Labda
Mimi nimefika pale hayupo.
Uongo.
Afu utatapika hivyo, utatapika. Utatapika hivyo nakwambia.
Utajua baba baadaye tu.
Utakuwa nini? Wewe unakula maandazi yangu unaniambia demu wangu tapika maandazi.
Hayatoki, ashaingia kwenye mfumo wa mafi.
Nyinyi mbona mnagombana vipi? Mbona mnashikana hivyo?
Si huyo hapa mpumbavu.
Kafanyaje?
Anakaja pale kanikuta nakunywa chai. Ananiambia si wewe maandazi ni kaniambia unasubiri kwa poli kwenye poli la mzee Ali.
Muongo anaendea mandazi yake tu.
Naenda pale sijakukuta narudi kala maandazi yangu.
Shefu.
Sasa wewe anatapika.
Sikiliza, nisikize vizuri.
Hey, pana msongo nikomoe tu shefu.
Nisikize kitu kimoja. Mimi nilikuwa kule muda mrefu sana. Nimekusubiri wewe, nimeamua nije hapa nyumbani.
Mpe vidonge.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo mnapopigana mnapigana kitu gani? Mwache mwenzio kwanza. Mwache. Mimi nimekusubiri pale muda mrefu, nimeona umechelewa, ndio maana nikaamua nije kukuta huku nyumbani.
Kumbe kweli.
Ndio, maana nimekaa kule muda mrefu nikaamua nije kukufuata hapa nyumbani.
Pole bwana.
Pole shemu.
Pole bwana mdogo wangu. Yale maandazi sio kitu, yaani ni mdogo wangu. Kwanza upo smart. Pole sana bwana. Yale maandazi bwana tukae tulipandishane bwana. Sawa.
Yaani umenipiga mabao kisa maandazi. Sasa naambia eti maandazi asigombanishe.
Eh? Ndio, kuna shida gani sisi?
Kutugombanisha au kututunanisha? Maana iko wapi sasa hiyo?
Sasa mdogo wangu, yani usijali bwana, yale maandazi asitugombanishe mimi na wewe. Sawa. Wewe maandazi kula na hapa nakukinda hela.
Inaniuma sana.
Ah, usilie. Hii utakunywa kama mchuzi wa pweza, kama soda utajua mwenyewe. Sawa. Huyu mdogo wangu bwana hawezi akafanya vitu kama hivi.
10,000. Shebu. Asante kuniokoa, sipo ningekufa.
Unapendana?
Eh.
Unampenda sana ndugu yako.
Huyu mdogo wangu namkubali. Kwanza upo smart.
Ila kaka nimekubaindi. Sio hela ndo kwamba eti ile nimekusamehe.